Kwa vile leo nimewapeni a very sad story kuhusu marehemu mamangu, sasa nikataka niwapeni na story ya kuchekesha. Sasa bwana, mimi nimeanza kwenda I think nilikuwa around 6 7, kama na miaka 6 hivi 7, ndio babangu alianza kuniruhusu sasa kwenda kwa mamangu, yaani kumjua mamangu. Yaani nilifanya ile kwamba kumpush kwa sababu mke wake alikuwa so bad to me. Sasa babangu alikuwa so evil. So ikafika sehemu namwambia babangu, mimi namtaka mamangu, namtaka mamangu, nataka kumjua mamangu. So babangu akapata huruma, ndo akaanza sasa kuniruhusu nimjue mamangu. Niko miaka 6 7 nikaanza kwenda kwa mamangu. Sasa naanza kwenda kwa mamangu, ndugu wa mamangu bado wana hasira ile mbaya na babangu. Yaani wadogo zake wa kike, yani wana hasira bado na babangu. Mimi sasa nikienda pale yani nilikuwa kama diva, yani kifika pale ni ujiko tu, yani na story zote za babangu naanza, yani mimi babangu tajiri nye, mnajua mimi babangu alikuwa tajiri, mimi babangu tajiri, yani Tanzania nzima hakuna tajiri kama babangu mimi. Unaona? Basi wa Makonde wanaanza, wadogo zake wakaanza kuniambia ndio bwana, afu wana accent ya Kimakonde. Sasa wana Kiswahili cha Kimakonde. Hata kama na hela babako, lakini kwani alishakwambia babako kilichompata alivyosafiri huko nchi za watu za wazungu? Babako alienda huko nchi za wazungu, sasa kuagiza chakula kwa kizungu babako hajui, anataka kuku. Babako akaanza kufanya koko koko kwia, koko koko kwia. Babangu ndo anaagiza kuku. Jamani, nilijitupa chini na nililia, nilijitupa chini. Oh, mimi babangu anajua hivi. Oh, nililia, nililia. Oh, nililia. Basi dadao anakuja, jamani, kwani mpaka mmwambie hivyo kuhusu babake? Si mumwache tu babake, kama anataka kumsifu babake mwacheni. Mtu mwenyewe huyu mimi kumuona ndo hivi shida. Akienda kumwambia babake, akiacha akikatazwa kuja tena, mtoto mwenyewe simuoni. Namuona hivi akija hapa mnaanza kumliza, akiacha kuja basi. Bwana dada, sasa Kimambi mwenyewe nshenzi, mtu mwenyewe nshenzi. Kwa nini? Kwa nini akunyang'anyie mtoto? Basi dada yao anamwambia hata kama sasa ameshafanya ameshapita, baba ameshafanya ameshapita, lakini basi acheni basi, sawa, hatumwambii, lakini babake nshenzi. Basi wanaacha. Mamangu akitoka tu, mimi naanza tena. Sisi kwetu mnajua tuna magari mangapi? Yaani nilikuwa kama diva. Sisi kwetu mnajua sisi tuna magari mangapi? Mimi kwetu mimi babangu ana magari makubwa makubwa. Mimi babangu ana hela anagawa hivi hivi hivi. Babangu hata kama ana hela lakini Kiingereza hajui. Babako lakini Kiingereza hajui. Sasa hela ina raha gani kama hujui Kiingereza? Jamani, najitupa chini, naanza kulia. Babangu anajua Kiingereza mimi. Babangu anajua English. Mimi babangu anajua. Hajui bwana. Kiingereza hajui bwana. Hela ndiyo anazo lakini Kiingereza hajui. Sasa hela ina raha gani kama hujui Kiingereza? Si bora uwe kama sisi tu wa Makonde. Kiingereza hajui. Nalia, nalia. Basi mamangu anatoka huko. Mmeo amefanya nini? Amesema baba yangu hajui English. Mamangu, mmesema hivyo? Hatujasema. Hatujasema. Wanakataa. Basi mamangu, mseme. Basi wakakatazwa kabisa kusema hivyo. Sasa ikawaje? Nikianza tu habari za babangu tena. Nikianza tu, mimi babangu anavaa nguo expensive, sisi kwetu matajiri. Basi hawaongei. Wanaanza kupita. Au mama zangu wadogo wawili wanaanza kupita, wanafanya koko koko kwia. Koko koko kwia. Hawaongei, wanaambia tu.
Hatujasema kitu, hatujaongea kitu, muulize tumesema nini? Mama wamefanya hivi, wamefanya kuku yaani mpaka leo mna PTSD ya kuku mwanangu wadogo wamefanya mama. Jamani, ye mama, ye mbona watu wazima eh? Mnamliza mtoto eh, si mwache nao babake, mwacheni nao babake, kama anamshiba babake mwacheni eh? Ah bwana, hapana dada alikunyang'anya mtoto, hatutaki kunsikia Kimambi, mtu mwenye nshenzi. Alafu sasa hao mazango dogo watanitocha kuhusu babangu, lakini mimi sasa wananipenda kama pipi, wananitreat kama princess. Nikienda mpaka mamangu alafu sasa they used to work kwenye government pia, nao pia walikuwa ma secretary. They used to work kampuni fulani hivi ya serikali ilikuwa inaitwa Aluminium, ikaja baadaye kubinafsishwa, sijui enzi za Mkapa ikachukuliwa, wakafukuzwa kazi. So kipindi hicho sasa tunaenda wana hizo hela sasa, maana wote wana kazi jamani, watanitreat kama princess mimi mpaka watoto zao wanasema jamani, humu ndani akija Mange ndo chips tu ndo nini hivyo yani. Watanitreat kama princess, ila nikianza tu habari za babangu, we kibao kinageuka. Ah, babako nshenzi, mbona babako nshenzi tu bwana. Ah, usimtajie baba yako, hatumtaki humu ndani, hatumtaki mtu mwenye nshenzi eh? Kama angemwacha dada angemwacha babako, lakini sio kunchukua mtoto. Kwa nini anchukue mtoto? Mama Konde. Alafu sasa cha kushangaza, babangu alikuwa anawapenda ushemeji zake. Nitoka kwa mamangu, cha kwanza anawaulizia hao, hey, tatu wa jambo hapendi ya jambo. Mimi nabaki tunamwambia babangu, natamani kumwambia yeye wale hata usingewaulizia hao kupendi wale, lakini nashindwa kumwambia, maana nikimwambia tu ndo najua sitaenda tena. Alafu mamangu kule ameshaniambia ukienda kwa babako usimwambie. Kwa hiyo mimi nashindwa kumwambia babangu wa Makonde wanavyomsema kule vibaya. Anyway, nilikuwa tunataka niwachekeshe hiyo story. Oh, kwa kumalizia, babangu kabla hajafariki alijifunza English, yani hakujua ile full, lakini yani alianza ile yani kusoma kabisa, yani alikuwa na private tutor anamfundisha, and that's because aliwapeleka wadogo zangu kusoma shule huko Swaziland inaitwa Waterford Kamlaba hiyo. Hiyo shule sasa babangu akienda kule visiting day kucommunicate na walimu ikawa shida. Babangu akasema isiwe shida, najifunza. Alafu sio shule tu, kwa sababu wafanyakazi wake wote they were professionals, walikuwa ni maengineer, maarchitect, wote wanajua English. Alafu wakaanza ni kama vile wanampanda kichwani, sababu yani wao ndio inabidi wameexplain. Babangu akasema nitajifunza mwenyewe English, unaona. Kwa hiyo yeah, so by the time he died, yani alikuwa anaweza weza hivyo yani hivyo. I miss my dad.